Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokuja kila asubuhi na mimi Pastor Myamba, na leo naenda kusoma katika kile kitabu cha Waefeso ile sura ya kwanza, sura ya pili ule mstari wa kwanza. Nitaanzia hapo. Maandiko yanasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia zetu watoto wa hasira kama na wao wengine. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Sasa ninataka tuende tukajadili kidogo kuhusiana na maandiko haya. Tunaona maandiko yanaeleza, Paulo anawaeleza Waefeso kwa habari ya wakuu wa anga watendao kazi na wana wa kuasi. Alafu anawakumbusha Waefeso ya kwamba hata sisi kabla hatujamjua Kristo tulikuwa tupo kwenye network ile ile, tulikuwa tuko kwenye operation zile zile za kutumika na zile roho za anga ama roho yule atendaye kazi na wana wa kuasi. Na anaelezea kwa habari ya falme na wa uwezo wa anga. Sasa hii kitu imekuwa ni kitu muhimu sana ambacho kuna mtu mmoja akaniuliza akasema, sisi kanisani huwa tunaomba tukifunga wakuu wa anga. Je, mchungaji, huwa sielewi hii huwa inakuwa nini? Na nikamjibu nikasema hilo kanisa liko hai na linajua linachokifanya. Kwa sababu gani? Katika anga kuna operation, kuna organization ambazo mapepo yanatengeneza. Tunaona hapa Paulo anaelezea hizo organization kwamba kipindi hicho na sisi tulienenda katika organization hiyo, tulienenda katika mpangilio huo wa wakuu wa anga hapo juu, zile roho zitendazo kazi na wana wa kuasi. Wakuu wa anga ni kanda katika ulimwengu wa roho ambazo zinagawiwa ili kuweza kuwakamata watu na kuwaendesha watu katika dhambi na kuwapinga watu wasitembee katika maisha ya kumpenda Mungu. Kwa hiyo tunapoongelea wakuu wa anga, nataka kuanzia leo upate ufahamu, halafu uanze kulishughulikia anga la mahali unapokaa, uanze kulishughulikia anga la kazini kwako, uanze kulishughulikia anga la mahali popote unapoingia kufanya kazi. Kwa mfano, wasafiri, unaondoka unaenda Dodoma. Unapofika Dodoma lazima ulikamate lile anga, umtiishe yule mkuu wa anga lile. Katika ulimwengu wa roho, mahali unapoishi pana anga lake katika ulimwengu wa roho ambalo mapepo hutumia lile anga. Kwa mfano, ni kama vile ambavyo tuna mikoa, tuna wakuu wa mikoa, tuna wakuu wa wilaya, halafu tuna wakuu wa vijiji na mambo mengine. Unakuta katika kijiji kile kuna kiongozi yuko pale. Anyway, naomba nitolee mfano wa kanda za kipolisi. Kanda za kipolisi unaweza kukuta hapa Dar es Salaam pana kanda nyingi. Tunaonaga hata kwenye vyombo vya habari tunasema mkuu wa kanda ya polisi wa anga wa kanda fulani. Kwa hiyo unakuta katika wilaya kuna kanda zao, wao polisi wana kanda zao ambazo wale wakuu wa kanda wanashughulikia ile eneo, ile kanda, kuhakikisha kwamba hakuna uhalifu unatokea, kuhakikisha kwamba kwenye ile kanda hakuna wizi, hakuna mauaji, usalama unakuwepo, kwa wanalinda ile kanda. Yeye ni kiongozi wa ile kanda kiasi kwamba hawezi ruhusu chochote kifanyike. Kwa hiyo hata katika anga wapo wakuu wa anga ambao nao ni kama wale viongozi wa kanda ambao wao kazi yao Ni kuhakikisha wanazuia vitu vya kimungu katika kanda yake. Sasa mapepo haya na hawa wakuu wa anga wamegawana katika kanda, kila kanda zina kazi yake.
Na ndio maana huwa nilitolea mfano, nilifundisha somo hili siku za nyuma, nikatolea mfano nikasema unaweza ukakuta kuna tabia fulani inapatikana sehemu fulani. Ya unakuta, natolea tu mfano kwamba unakuta wavuta unga inasemekana wanapatikana Kinondoni. Kwa hiyo mvuta unga yoyote anayetamani kuvuta unga, sio wote wanaovuta unga wanaenda kuvuta unga Kinondoni ni wakazi wa Kinondoni, lakini tu mkuu wa anga lile la mahali pale Kinondoni, yeye amepewa assignment, kazi yake ni kucontrol maswala ya unga. Kwa hiyo mahali popote mapepo yale, yule mkuu wa anga anatuma mapepo kila pande. Anatuma mapepo Mbagala, anatuma mapepo Ubungo, anatuma mapepo Kigamboni, anatuma mapepo Tegeta, kote, ili kwenda kuwavuta wote wanaouza madawa waende mahali pale. Halafu anatuma tena mapepo hayo yanaenda kuwavuta wale wote wanaotumia waje pale. Kwa hiyo unakuta muuzaji hatokei Kinondoni wala mtumiaji hatokei Kinondoni, lakini biashara inanogea pale. Kwa sababu gani? Kuna mkuu wa anga lile ndio amecontrol hiyo kitu, amecontrol. Kwa hiyo yeye kazi yake pale ni kuhakikisha anaharibu generation ya vijana, kuwafanya wawe wavuta unga. Nimetolea tu mfano huo. Lakini pia unaweza kukuta kwa mfano kuna maeneo ambayo wanakaa wanawake wakijiuza. Unakuta wanaojiuza hawatokei pale na wanaonunua hawatokei pale, lakini ile ndio eneo ambalo lina biashara inaenda. Sasa hii ni wakuu wa anga pale wanaoperate, wa mapepo yale yamekaa pale, yule mkuu wa anga ndio ametulia pale, amelichagua lile eneo. Zamani kabisa, hata kabla sijaijua Dar es Salaam vizuri, kuna maeneo kama Ohio Street ambapo tulikuwa tunasikia kwamba hapa maeneo haya watu wanajiuza. Kwa hapo sasa tulikuwa tunasikia hata kwenye enzi hizo nyimbo zilikuwa zikiimba zikionyesha kwamba eneo hilo ndilo la watu wanaojiuza. Kwa hiyo sasa baadaye nikaja nikaanza kupeleleza ni eneo gani, nikagundua Ohio Street ni hii. Nimepita mchana naona hii ndio Ohio Street. Sasa usiku kila tunaporudi kutoka kanisani lazima tupite kwenye ile street. Tunapopita kwenye ile street unakuta kuna wanawake wanajiuza pale. Sasa ndani yangu nikawa natafakari kitu. Nikawa natafakari nasema hivi hawa wanawake, siku moja niko na mke wangu nikamwambia, unajua, nikawa namwambia nikasema, unajua mimi nimeanza kusikia siku zamani sana kwa habari ya hawa wanawake wanaojiuza hapa. Naye akasema na mimi nimesikia miaka nenda rudi. Nikaanza kusema hivi, kuna mawili. Nikasema aidha ni mkuu wa anga hili ama ni jina la mtaa huu lilikotokea lina hiyo spirit. Sasa nikawa najaribu kuelezea hizo pande mbili, lakini leo sitaki kwenda kwenye jina la lile eneo. Natafuta kuangalia huko Ohio Street, natamani kuona Ohio ambapo ni nchi ama ambapo ni jimbo lina tabia gani. Napata hamu ya kupeleleza kwamba hilo jimbo lina tabia gani na walivyolipa jina hilo Ohio Street. Je, ni roho ile imehamia huku inaendelea kufanya kazi ama la? Lakini hiyo ikawa ni doubt ya kwanza. Doubt ya pili, nikawa naongea na mke wangu naambia doubt ya pili ni mkuu wa anga hili, kwamba hapa pana mkuu wa anga ambaye ndo anaye operate. Lakini hata kama kulikuwa kuna jina lililotokea huko linaloleta tabia hiyo, lakini lazima kutakuwa kuna mkuu wa anga pia anaye operate mahali hapa, ambao anamfanya anayejiuza kutoka Bunju aende Ohio Street Posta, halafu na anayenunua atokee Geza huko aende akamchukue pale. Kwa unakuta watu mtu wa Bunju na mtu wa Geza wameenda kukutaniana Ohio, na hata kesho tena watakutaniana pale, na unaweza kukuta wote wanatokea njia moja, mwingine anatokea Kimara, mwingine anatokea Mbezi, lakini atataka tu wote lazima mkakutanieni pale, kwa sababu ya wakuu wa anga, operation zile katika ulimwengu wa roho. Sasa hizi operation hazipo hapo tu. Hizi operation zina operate kwenye mambo mengi. Unaweza kukuta kuna wakuu wa anga kazi yao ni kuzuia ibada zisifanyike, ni kuzuia maombi yasifanyike. Kwa mahali ambapo pana maombi kuna operation, kuna wakuu wa anga wanashikilia mahali pale kuhakikisha ya kwamba hakuna maombi yanayoweza kuendelea.
Ndio hapo utakuta watu kwenye maombi hawaendi, watu hawafanyi maombi. Unaweza kukuta mahali wakuu wa anga wengine kazi yao wao ni kuzuia watu wasiwe na wepesi hata wa kufungua hizi ibada za Anza Siku na Bwana. Unakuta kuna uzito, kuna uzito. Kuna mtu mmoja alikuja ibada ya Sinza wiki kama 2-3, anasema mchungaji, mimi simu yangu ikifika tu kipindi cha ibada vitu vingine vinafunguka, lakini ibada inapata shida. Hapo akasema hivi, ukianza tu kuomba na simu inakatika hapo hapo. Ni nani hao? Wakuu wa anga wanaoperate lile eneo kuhakikisha ya kwamba hakuna ibada inaendelea. Wapo wakuu wa anga ambao wale wa kwa Danieli waliozuia maombi. Danieli anasema malaika anashuka anasema, Danieli mtu upendwaye sana, toka siku ya kwanza ulipoweka ufahamu wa maombi Mungu aliachilia majibu. Lakini mkuu wa anga la Uajemi alizuia kwa siku 21, akatuzuia. Nikapigana naye ikawa ngumu, nikaenda kumwomba malaika Mikaeli akashuka, tukaendelea kupigana naye. Ni hivi hapa nimeacha malaika anapigana hapo, nimekuja kukupa majibu. Lakini kilichochelewesha maombi ni mkuu wa anga aliyezuia. Kwa kazi ya mkuu wa anga inafanyika kwa pande mbili. Namba moja, inazuia operation za kimungu kwa watu wa Mungu. Kwa hiyo tunapigana na wakuu wa anga, tunapigana na nguvu za giza, tunapigana na malango ya kuzimu, lakini wanaooperate ni wakuu wa anga. Kazi yao ni kuhakikisha wanamwaga mapepo ya kusababisha kazi ya Mungu ama huduma ya Mungu ama kusababisha kazi yote, operations za kimungu zisifanyike. Kwa hiyo mapepo yatazuia watu wanaosupport huduma kwa sadaka, mapepo yatazuia watu waombaji wanaoombea ile huduma, mapepo yatampinga hata mtumishi anayefanya kazi ile, mapepo yatazuia watu wasije kusikiliza kama ni mkutano wa Injili, mapepo yatazuia yale ni wakuu wa anga wameshikilia lile anga. Na ndio maana unakuta upande wa pili sasa unakuta kuna roho anasema hivi sasa, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu ambazo zinaenenda mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu na kwa kumfuata mkuu wa uweza wa anga, roho ile atendaye kazi hata sasa na wana wa kuasi. Kwa wana wa kuasi kuna roho sasa, kuna yale mapepo ya kuwa anga wamewashikilia, kuna mapepo yale ya kuwakamata vijana, anga lile limekaa pale, vijana wanapenda disco kwenye lile eneo. Unakuta vijana age fulani wametekwa na madisco. Unakuta vijana mapepo, anga limeshikilia pombe. Na ndio maana kuna mitaa hapa tunaijua, kwa Dar es Salaam hapa wanasema kila baada ya nyumba tatu kuna baa, kila baada ya nyumba tatu kuna baa. Kwa nini? Ni mkuu wa anga lile. Angalia wanywaji wote wanatokea mbali huko, lazima waende sehemu fulani wakanywe. Kwa hiyo unakuta kuna tabia hiyo. Walishasema kwamba Sinza kila eneo baa, kila eneo baa, kila eneo baa. Sio kwamba pale ndio palipotengwa na binadamu. Ni anga lile, mkuu wa anga ameweka mahali pale pawe ni mahali pa watu kunywa pombe. Muulize anayekunywa pombe hatokei Sinza, anatokea huko, anafunga safari kuja kunywa pombe pale. Kwa hiyo unakuta hizo ndio roho yule mkuu wa anga aliyewashikilia hata wana wa kuasi wakati huu. Sasa tukienda sana tunakuta kuna makuu wa anga ambao wanashikilia mikoa. Unakuta kuna mkoa una tabia fulani, unakuta kuna mkoa unasifika kwa umaskini. Kwa hiyo lile anga ukiachana na tabia nyingine ambazo zinaendelea kwenye ule mkoa, lakini ugubiko mkubwa upo kwenye umaskini kwenye ule mkoa. Ama unakuta mkoa fulani umegubikwa na tabia fulani, labda ubahili, labda siyo nini. Yani kila mikoa ina tabia zake, sitaki kuitaja, lakini unajua hata mkoa wako, hata mkoa wangu mimi kuna tabia huko. Unaweza kukuta kuna mkoa fulani uzinzi umezidi kuliko hata mikoa mingine. Yani huo ni hadharani. Kwa nini? Kwa sababu ya mkoa anga aliyegubika pale. Unakuta kuna mkoa mwingine umaskini umepitiliza tofauti na mikoa mingine kwa sababu ya mkuu wa anga wa eneo lile. Sasa kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukaendelea kujifunza kwa habari ya hawa wakuu wa anga. Angalia tabia, kuna tabia ambazo zina operate kwenye kanda fulani, kwenye eneo fulani. Kuna tabia hizo, ukienda pale unajisikia tu kufanya jambo fulani. Hasa hasa kwa mfano, na siku moja nimeenda Dubai, nikaambiwa Dubai kwamba kuna eneo fulani hapa Dubai linasifika kwa tabia fulani huko downtown. Ukifika huko anasema hata mastaa wa Marekani wanakuja kufanya starehe Kwenye lile eneo. Kwa hata huko wanavuta wengine kutoka huko vacation zao wanaenda pale. Sasa yule mwenyeji wangu akawa ananieleza, anasema hili eneo ukiliacha tu, ukiondoka tu kwenye hili eneo, ukitoka huko ukifanya hiyo tabia kwenye hilo eneo, huku nje ni shida. Watu hawakuelewi kwa nini nafanya hivyo, lakini kwenye ile eneo ukigusa tu pale hakuna mtu anakufuatilia. Ni nini? Ni mkuu wa anga ndio ameshikilia lile eneo. Lile eneo limeshikiliwa pale kwa ajili ya kuleta uharibifu, linawavuta hadi mastaa kutoka nchi za nje kwenda pale watumie hela yao kwa ajili ya uharibifu unapatikana pale tu. Ukiondoka ukienda kwao huko unapatikana, lakini si kama pale. Kwa sababu gani? Domination ya mkuu wa anga. Sijajua kama kuna mtu mmoja ananielewa, lakini nataka uelewe ni kwa nini watu wengi wanapoingia makanisani wanasinzia. Unajiuliza, hivi kwa somo hili mtu anasinzia? Lakini unakuta kanisa zima linasinzia. Usidhani ya kwamba watu somo hawajalipenda, lakini angalia namna gani wakuu wa anga hilo wanaoperate. Unakuta kuna muda mwingine watu hawaelewi tu, yani unakuta unafundisha watu hawaelewi. Mkuu wa anga hilo ameshikilia watu wasielewe kabisa. Yani mtu unafundisha watu hawaelewi. Kuna mtu mwingine anakuambia, mchungaji, mimi sijui kwa nini, yani hizi ibada siwezi hata kufungua, siwezi hata kufungua. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya mkuu wa anga, roho chafu, mapepo yanayoachiliwa na wakuu wa anga kufanya watu wasisikilize ibada. Unaweza kukuta kuna mtu anasema, yani mume wangu alivyohamia mkoa fulani ameharibika kabisa, amekuwa mtu mwingine. Ama tulivyohamia sehemu fulani mume wangu amebadilika. Ni anga lile. Nataka niongee na wewe ili unielewe. Wakuu wa anga ni roho, ni organization ya kichawi na nguvu za giza. Ni roho ambazo zinakaa kwenye anga hilo linagubika kuleta tabia fulani. Unaweza ukawa unapata picha fulani na ninachokiongea. Na nataka sasa tuingie kuomba kinyume na wakuu wa anga. Halafu utaona nataka niombe kinyume na anga hilo mahali unapokaa. Niende kinyume na anga mahali unapoishi. Halafu uone kuna vitu vitafunguka. Wakuu wa anga wanaweza wakashikilia sehemu, hata ufanye nini, jenga nyumba wewe inaishia kwenye tofali mbili tatu. Kwa sababu gani? Kuna wakuu wa anga hapo wameshikilia. Na ndio maana kuna mtu mmoja alinitolea ushuhuda, alikuwa ameenda kwenye research, anafanya research ya mambo mengine tu ya huko aliyokuwa anayafanya, lakini akawa ananiambia akasema, mchungaji, nimefika kijiji fulani hapa hapa Tanzania. Kile kijiji hakuna hata mtu mwenye nyumba iliyoisha, zote ziko nusu nusu nusu, robo robo robo, nusu nusu nusu, robo robo robo. Yani zile ndio nyumba za tofali zimeishia hivyo. Nyumba nyingine zote za nyasi zinaisha, lakini nyumba za tofali zote zimeishia nusu robo. Hakuna aliyeweza kumalizia nyumba ile. Kwa sababu gani? Ila ukianza kujenga ya udongo alafu ili uweke nyasi juu inaisha. Ukisema uanze ya tofali tu kwenye hilo kijiji hakuna hata mtu mmoja ambaye ameweza kujenga na kufikia mwisho. Mtu anaweza akakomaa sana, akifika tu juu pale penye lenta, hata huo mkanda hawezi kuufunga wa lenta, anaishia hapo. Kwa hakuna aliyeezeka kwenye kile kijiji. Akasema, mchungaji, ukikaa hivi unaona kijiji kina nyumba za nusu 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 na mapagale na nyasi zimeota humo, lakini pembeni kuna nyumba ya nyasi yenyewe imeenda tu na ameezeka, amekaa humo. Nikasema huyo ni operation ya mkuu wa anga, kwa sababu huwezi ukasema ni mapepo ya familia, hauwezi ukasema ni kitu cha mtu binafsi. Ni anga lile limegubikwa na hiyo hali. Kwa hiyo hakuna mtu atakayeweza kupita pale na kuwezeka mpaka apatikane mtu mmoja atakayesimama mahali palipobomoka akaamua kukemea na kuharibu wakuu wa anga lile, halafu anga liwe huru sasa, ili watu waweze kujenga nyumba na kuweza kumalizia nyumba zao. Mimi sijajua umepata picha gani. Najua kuna mtu mmoja Roho wa Bwana amemfundisha. Najua kuna operation fulani tutaanza kuzifanya. Najua zile wakuu wa anga wanaozuia msiamke usiku kuomba, ukiomba kidogo na lala, unajikuta hali fulani hivi, unashangaa mtu mwingine akienda tu mkoa fulani anaumwa kweli kweli, akirudi sehemu fulani yuko sawa. Nataka uanze kuomba ukidili na wakuu wa anga, ukiwafunga wakuu wa anga, ukiharibu kazi za wakuu wa anga ili uwe huru. Zile operation zote. Na ndio maana unapotembea lazima ukamate lile anga na kuligubika. Roho wa Bwana aoperate kwenye lile anga. Roho wa Bwana tu. Sasa watu wangu wanaosafiri na mimi huwa wanaelewa, nikifika kwenye ardhi ya mkoa fulani lazima nishughulikie pale kabla ya kuanza chochote, hata kama nimekutembelea.
Kabla sijaanza kusalimiana na wewe na stori nyingine, ni lazima kwanza niliteke lile anga katika ulimwengu wa roho. Halafu lile anga hakuna operation za kichawi zitakazofanyika, hakuna nguvu za giza zitakazofanyika. Yani ninastopisha kila kitu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo vile nikifika pale nikistopisha, yapo mapepo yanayozuia watu wasiokoke, watu wasimpende Mungu. Kwa unapoingia pale unastopisha operation za anga lile katika mkoa ule ambao umeenda. Baada ya hapo ndio nawaambia sasa tunaweza tukaendelea na vitu vingine. Kwa hata nikija kutembelea siku moja kwenye mkoa wako, ukiona sijaongea na wewe kwa muda, nimechepuka mahali kwanza, ujue kwanza kabla ya kitu chochote lazima tuhakikishe anayeoperate pale katika lile anga ni Roho wa Bwana na si wa kuwa anga na nguvu za giza. Kwa hiyo unajikuta lazima upate privacy, upate faragha kidogo kuliteka anga mahali popote unapoenda. Nataka tu ujifunze hiyo, halafu utaona kitakachotokea, wepesi utakaotokea. Na mahali hapo yamkini ulijawahi fanyaga hayo maombi, leo unaweza ukafanya hayo maombi kuhakikisha kwamba wakuu wa anga wote wote wanasambaratika. Anga hilo Roho wa Bwana na mafuta ya Roho Mtakatifu yanakamata hilo anga, wingu lake limekamatwa na mtu mmoja anayemjua Mungu. Nataka wewe uliyepata ufahamu, wingu lile likamatwe na wewe. Halafu mahali popote utakapoingia hakuna operation zozote za kichawi. Wapo watu walioshuhudia ambao ni wachawi, wanasema kuna anga fulani ukikatiza hapo huwezi katiza. Anga kuna sehemu ukipita, kama kuna kanisa lina moto, wanaomba sana kila siku, wanafunga sana, hilo kanisa anasema huwezi pita hapo juu. Mtu mmoja akawa anashuhudia anasema hivi, yani kuna nyumba ukikatiza juu yake umeliwa, umeliwa. Anasema hivi utachapwa na malaika. Kuna malaika wa upanga kwenye nyumba za watu waliomjua Mungu. Anaambia hivi huwezi katiza hilo anga. Kwa hiyo inabidi wazunguke. Anaambia kwa muda mwingine safari inakuwa ndefu, inabidi mzunguke kuikwepa nyumba fulani, kwa sababu ukikatiza kwenye lile anga lake umeanguka ama unaenda umeungua, unarudi ukiwa kilema. Anasema ni vyovyote vinaweza vikatokea endapo umekatiza kwenye lile anga. Haya mambo mimi huwa yananijenga kwa sababu yameandikwa kwenye maandiko. Kwa hiyo huwa yananijenga sana, na ninatamani na wewe ujengwe, ujue ya kwamba anga lako katika nyumba yako ni lazima liwe muda wote. Ni malaika tu wamelishikilia hilo anga, ni nguvu za giza haziwezi kupenya hapo, haziwezi hata kukatiza. Wachawi wote wote wakipita tu kwenye hilo anga wanalielewa, wanaangalia kwenye anga wanaona jamani, mbona mbele kama kuna moto. Wanaangalia chini, wanajua ni nyumba ya mtu fulani iko chini na anga limekamatwa, kwa hatuwezi kuoperate chochote hapa. Kwa hiyo lazima uelewe, kwa sababu unapokuwa na faraka kwenye ndoa yako, unaangalia kila siku, ukirudi nyumbani ni vurugu, ukitoka nyumbani amani, ukirudi nyumbani ni vurugu. Kwa nini? Mmoja akiwa kazini na mwingine akiwa kazini, wanachati vizuri kabisa, jamani, nimekumisi, na maneno yote. Wakirudi nyumbani tu vurugu zimeanza. Kwa nini? Anga lile, anga. Kwa hiyo lazima mtu mmoja aelewe. Muda wangu umeisha, lakini natamani kila mmoja awe na ufahamu wa kujua operation za wakuu wa anga. Mungu akubariki sana. Nataka niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninaenda kinyume na wakuu wa anga katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Wakuu wa anga wanaoperate katika anga la anayenisikia wakati huu, kwa jina la Yesu, iwe ni nyumbani kwake, iwe ni kazini kwake, ninaenda kinyume na wakuu wa anga, ninaachilia moto kwa jina la Yesu. Wakuu wa anga waletao magonjwa, wakuu wa anga waletao hali ya kukosa furaha na amani, wakuu wa anga waletao huzuni, wakuu wa anga waletao hali ya kushindwa kusikiliza ibada, wakuu wa anga wanaozuia mtu asitoe ili afanikiwe, wakuu wa anga wanaozuia mtu asiende kwenye ibada, wakuu wa anga wanaozuia mtu asisome neno, wakuu wa anga wanaozuia mtu asiingie kwenye maombi, wanaleta uchovu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninaenda kinyume na wakuu wa anga katika ulimwengu wa roho. Ninasambaratisha wakuu wa anga wote, ninawaseta kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Enyi wakuu wa anga, maanga yote ya watu wanaonisikia, kwa jina la Yesu natamka kufunguliwa kwa anga lile kwa jina la Yesu. Anga lako na liwe wazi leo kwa jina la Yesu Kristo. Anga lako na lishushe baraka, mapepo yatakamata hilo anga tena. Kwa ajili ya mtu mmoja aliyesimama kijiji hicho, anga likafunguliwe. Kwa ajili ya mtu mmoja aliyesimama eneo Lako anga likafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu liye hai. Ninaamuru anga la uchovu linaloshikilia mapepo yanayoshikilia uchovu wa kusikia neno, uchovu wa kujishughulisha na mambo ya Mungu, uzito wa kumtolea Bwana, mambo yote yanayotokana na juhudi za mtu kutafuta uso wa Bwana, yale mapepo yaliyokaa katika lile anga, kuzuia hivyo vyote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaamuru leo kwa jina la Yesu, mapepo hayo yaachie kwa jina la Yesu. Wale wakuu wa anga ambao watu wanazo sadaka zao, lakini wakuu wa anga mmezuia watu wanasikia uzito. Wakuu wa anga mmezuia watu wanasahau. Wakuu wa anga mmezuia watu wamegubikwa na wingu la kutokujua baraka zilizo katika utoaji. Kwa jina la Yesu, nyie wakuu wa anga ninawasambaratisha leo kwa jina la Yesu, ninawang'oa leo kwa jina la Yesu. Enyi wakuu wa anga mliozuia mioyo ya ibada ya watu kumpenda Mungu, kwa jina la Yesu ninawasambaratisha leo wakuu wa anga kwa jina la Yesu. Anga lililoshikilia watu wasitembee kwenye ibada, kwa jina la Yesu Kristo ninang'oa enyi wakuu wa anga katika ulimwengu wa roho. Baba, nasema asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa ushindi wako Mungu uliye hai. Sifa na heshima ni zako Jehova. Ninakushukuru Bwana kwa maana anga limekwisha kufunguka la ndugu anayenisikia, na kuanzia sasa kuna mabadiliko yasiyo ya kawaida, kuna wepesi usio wa kawaida wa kutafuta uso wako ambao utaingia ndani ya anga na nyumba ile, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza ukasema na mimi kwa 0744 98 25 17 ama 0713 84 21 23 ama 0686 95 30 30 ama 0625 95 30 30. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Amen.